Sasa itakuwaje? Hii ni habari mbaya kwa Yanga hii, lakini hakuna namna, wacha tu tuseme ukweli. Licha ya uzuri na ubora aliokuwa nao mchezaji huyu, lakini Okello kwenda Uturuki ni ishu ambayo imekaa vibaya kwelikweli, na Young Africans kama wakiona dili hili kwao ni bora, basi bila shaka kuna mabilioni ya pesa yataingia ndani ya Young Africans. Na habari hii bwana, mimi nimeipata na nikasema hapana, hebu ngoja nikuletee nione wewe unaonaje? Unaamini kwamba Okello anaweza kaondoka Young Africans ama watu tu wanaweka chumvi zao? Maana hizi tetesi tetesi wakati mwingine bwana zina mambo. Okello kutimkia Fenerbahce, Yanga wataramba bilioni 7.8, na huu ndo ukweli. Young Africans kuramba hizo hela. Basi usisahau kutufuatilia ama subscribe ili uweze kujua kila tunachokuwa tunakipandisha kwenye mitandao huko wa kijamii. Instagram tunapatikana pia kama Fumo 255. Na hii bwana, hii habari imekaa hivi ni kwamba Okello anaweza katimka kwenda Fenerbahce na Young Africans. Kama Okello ataondoka, watapewa kiasi cha shilingi bilioni 7.8, na wakala wa FIFA kutoka nchini Uganda anaitwa Roni Santos Mwine Fredi ameripoti kwamba maskauti wa vigogo wa Uturuki ambao ni Fenerbahce wamekuwa nchini Tanzania kwa takriban siku 4 sasa, ambapo wamekuwa wakimfuatilia nyota huyo ama tunasema Starboy, kijana huyu wa timu ya taifa ya Uganda The Crane Allan Okello. Na tunafahamu kwamba Okello amekuja nchini si muda mrefu sana, alikuja dirisha hili dogo na amefanya mambo makubwa sana, na maskauti hao wanamfuatilia nyota huyo tangu alipokuwa KCCA na bado wanaendelea kumfuatilia na watamfuatilia tena na tena na tena hata katika mechi za Young Africans hizi za kumaliza msimu, basi wamekuwa wakifuatilia wakiamini kwamba nyota huyo bwana ana kitu na Okello huenda akatimkia huko, kwa maana wakamsajili katika.